Watu wengi hawajajua siri hii, na leo toka asubuhi moyo wangu umekuwa unashughulishwa na hoja hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mwelekeo wa somo wa namna fulani, lakini nimerudi kwenye hoja hii. Hebu tuangalie kwa pamoja kitabu cha Mathayo. Injili ya Mathayo huwa ni nzuri sana kwa sababu imeandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Kwa hiyo ina kanuni za ufalme vizuri zaidi ya injili zingine. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Na neno la Mungu linasema hivi. Samahani, nimesema 16, 13. Ni 16, 13. Yes. Ni 16 hivyo hivyo. Nimesoma sehemu nyingine ndio maana. Ni 16, tunaangalia mstari wa 18. Sura ya 16 mstari wa 18. Sura ya 16 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Najenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna siku nilitafsiri maana mbili za mstari huu, maana kuu mbili, lakini leo nataka niegamie kwenye maana mojawapo ambayo tunasema milango ya kuzimu itahusisha dhambi, itahusisha mapepo, itahusisha uchawi, magonjwa, roho mbalimbali za giza. Zote hizo ndio milango ya kuzimu, na kanisa la Yesu Kristo halitashindwa na hiyo milango. Nafikiri wewe unaelewa ya kwamba tunaposema kanisa hatusemi Calvary Assemblies of God. Tunaposema kanisa hatusemi Tanzania Assemblies of God. Tunaposema kanisa hatusemi Lutheran. Tunaposema kanisa hatusemi Roman Catholic. Tunaposema kanisa hatusemi FPCT. Tunazungumza juu ya wale kidunia nzima, wale ambao wamemwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, yaani kwamba wameoshwa kwa damu ya Yesu na wakatakaswa na Roho Mtakatifu. Ndani mwao kuna neno la Mungu la imani, na kwa hiyo yuko Mungu Baba ndani mwao, yuko Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Watu hawa mmoja mmoja wanaitwa kanisa. Na hawa wakiwa wawili wakakusanyika kwa jina la Bwana, wakawa watatu, wakawa wanne, hilo linaitwa kanisa la mahali pamoja. Hili linawakilisha kanisa lisiloonekana la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maneno haya Bwana Yesu alikuwa anazungumza, hakuwa anazungumza kwa habari ya kanisa sijui dhehebu fulani, no. Alikuwa anazungumza kwa habari ya kanisa lake Yesu dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo kanisa hilo limejengwa kwa msingi wa ufahamu kwa namna ya ufunuo, sio ufahamu kwa namna ya kulishwa kiakili. Ni ufahamu kwa namna ya ufunuo ya kwamba limekuwa ni jambo linalo nafsi ya mtu na roho yake inalijua kwa ufunuo ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Biblia imesema unazaliwa mara ya pili. Na ukishazaliwa mara ya pili, Biblia inasema unaushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivyo. Halafu mstari wa 4 unasema kila kilichozaliwa na Mungu Huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aushindaye ulimwengu ni nani? Ni huyo aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona moja kwa moja, ukishaamini habari za Yesu kama maandiko yanenavyo, inasema Injili ya Yohana sura ya 7 na mstari wa 17 na wa 18. Ukiamini habari za Yesu Kristo kama maandiko yanenavyo, mito ya maji ya uzima, maana yake unazaliwa mara ya pili na kunakuwa na ushirika na wewe na Roho Mtakatifu. Wewe unakuwa sehemu ya hilo kanisa lisiloshindwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umejiunga tu na kanisa la kilokole lakini tukio hilo halijafanyika, hutaushinda ulimwengu maadamu unajulikana upo katikati ya walokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sio swala la hivyo. Hata kama umepewa cheo kanisani, hautakutana hayo tunayoyasema kama kweli haujazaliwa mara ya pili na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa baada ya hapo, hebu sasa tuangalie tujue kwani kanisa lina namna gani. Nimesema uponyaji na afya ni matokeo ya kanisa lenye nguvu. Nitakueleza ni namna gani inakuwa hivyo. Kwanza tujue kanisa ni watu wa Mungu ambao wamekombolewa. Ni watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, na wakawa jumuiya inayomwakilisha Kristo duniani. Ni watu wa Mungu waliokombolewa na wakawa jumuiya. Hawa ni watu wa Mungu. Hiyo namba moja. Tuangalie maandiko. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa anazungumza juu ya watu hao ambao wana qualify kuitwa kanisa, lakini ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18 na wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza hii ni waraka wa pili, mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, kama yule aliyechinjwa siku wana wa Israeli wanatoka Misri, Pasaka yule, asiye na ila wala wa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo ni watu wa Mungu waliokombolewa wapate kuwa jumuiya, yani wapate kuwa jamii, wapate kuwa a people. Unaona, waraka wa kwanza hiyo hiyo ya Petro sura ya pili mstari wa 5 anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho Zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Kwa hiyo ni jumuiya maalum ambayo inaitwa nyumba ya Roho. Ni watu ambao wako pamoja, na wanavyokuwa pamoja Roho wa Mungu anakuwepo katikati yao. Mmoja mmoja ana roho ndani mwake, lakini wanapojitambulisha kuwa hawa ni watu wanaoabudu pamoja mahali fulani, hawa Roho wa Mungu anakuwa katikati yao, na wao wanakuwa ni nyumba ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama sisi hivi, sisi ni nyumba ya Roho, ni jumuiya ambayo kwa pamoja inakuwa ni nyumba ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, kanisa ni ekaleo au eklesia, watu walioitwa kabisa kutoka duniani wawe watu maalumu wa Mungu. Watu wa Mungu. Katika vitabu vya Agano la Kale walikuwa wanaitwa watu wa miliki ya Mungu, watu maalum, watu wa miliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndio Biblia inawataja, wanaitwa ekaleo au eklesia. Unaweza ukaiona kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 na mpaka wa 18. Lakini pia hawa ni hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu. Imewekwa vizuri sana kwenye Waefeso. Hebu tusome hapo kwa pamoja. Waefeso sura ya pili sura ya 21. Anasema sura ya pili wa Efeso mstari wa 21, anasema katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kwa hiyo sisi tunakuwa hekalu, mahali ambako Mungu alitarajiwa anakaa paliitwa hekalu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hekalu takatifu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa natajwa kuwa ni mwili wa Kristo. Yaani kama unavyoniona mimi, Yesu ndiye kichwa. Halafu kuanzia hapa na kushuka chini ndiyo kanisa. Ndio maana kuna mahali pengine pametajwa kwamba mwingine anaweza akawa mkono, mwingine akawa labda ni jicho, mwingine akawa sikio, mwingine akawa mguu, mwingine akawa tumbo, mwingine akawa nini na nini, kwa kuwa kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa kama kanisa ni mwili wa Kristo, ni muhimu sana kuelewa basi, kama ni mwili wa Kristo, ina maana tutarajie yale yaliyokuwa yanaonekana katika maisha ya Kristo ndani ya maisha yetu. Ndio sababu tunasisitizwa na maandiko tusiwe tu kwamba watu tunaosema tumeokoka, lakini watu ambao kweli kabisa tunauishi huo wokovu. Kama ni mwili wa Kristo, hatuwezi tu kuentertain kuishi maisha ya uovu, maisha ya dhambi. Tunatukanana, tunasengenyana, tunauana, tunaibiana, tunafanya haya na yale ambayo tunajua kabisa maandiko yamekataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Hebu angalia Waefeso sura ya kwanza, neno la Mungu linavyosema katika ule mstari wa 22, sura ya kwanza mstari wa 22. Anasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kanisa la Yesu Kristo ni mwili wa Yesu. Yeye haonekani kwa macho, lakini anaonekana kwa macho kupitia uwakilishi wa kanisa kama sisi hivi. Anaonekana kwa macho kupitia uwakilishi wa kanisa kama sisi. Kwa hiyo watu duniani kote hawatamjua Yesu isipokuwa kupitia kanisa. Sasa labda nirejee hoja yangu niliyoanza nayo. Nimesema kanisa ni kanisa ambalo ni linalo encompass dunia nzima. It's a universal church. Kanisa la dunia yote ambalo linahusisha watu walioitwa kutoka duniani wakawa sehemu ya Yesu huyo kwa njia ya imani, wakaoshwa kwa damu na neno la Mungu linakaa ndani mwao la imani. Hao wanaitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanakuwa ni watu ambao wanawakilisha yeye Kristo asiyeonekana. Maana ni mwili, kama ni mwili wa Yesu, maana yake na Yesu kwa sasa haonekani kwa macho. Kwa hiyo itakuwa ni mwili usioonekana, lakini unaonekana, unawakilishwa na kanisa linaloonekana kwa macho. Lakini kanisa kama kanisa kama hili halitoshi kumwakilisha Yesu kwa ukamilifu wake. Na mtu mmoja mmoja hatoshi kumwakilisha Kristo kwa ukamilifu wake, ila kanisa lote duniani ndilo ukamilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutajua yote yahusuyo Yesu mpaka milele na milele, kwa maana yeye ni hekima ya Mungu. Lakini kwa sehemu tutamwakilisha sehemu fulani fulani ambazo Mungu atatujalia kwa neema, tutawakilisha Kristo. Kwa hiyo watu watamwona Kristo kupitia kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo kanisa la mahali pamoja, a local church kama hii inayoitwa ChemiChemi Za Uzima, is a representation of the unseen Christ. Kwa hiyo watu wanaotaka kumwona Kristo asiyeonekana watamwona kupitia kanisa la mahali pamoja, ingawaje hawatamwona kwa ukamilifu kwa kanisa tu moja peke yake. Lazima tuelewe hicho, tusiwe na kiburi chochote. Tuelewe Yesu ni mkuu sana kuwakilishwa na kanisa moja tu. Yesu ni mkuu sana kuwakilishwa na mtume mmoja tu. Yesu Kristo ni mkuu sana kuwakilishwa na mchungaji mmoja tu. Yesu Kristo ni mkuu sana kuwakilishwa na muumini mmoja, hata kama ataanza kufufua wafu na kutenda maajabu ya namna gani. Yesu ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa hivyo, unaachia a room to learn from others. Unaachilia nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu wengine, kwa maana Kristo ni mpana, na yale ambayo wewe huna, usiwe mwepesi wa kusema hayo sio ya Yesu, maana Yesu ni mpana, labda yasitajwe na maandiko. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutapata siku ya kujifunza hayo, lakini nakwenda haraka kwa kuwa kuna hoja nataka ukapate kuijua. Nasema kanisa ni matokeo. Yani nini? Ni afya na uponyaji ni matokeo ya kanisa lenye nguvu. Kanisa lenyewe ndio hilo nalielezea. Lakini pia kanisa ni mahali panapotarajiwa kuwa na ushirika. Huwezi ukawa unasema umeokoka na unamjua Yesu wakati huna ushirikiano na wenzako.
Yaani ukiokoka ni lazima ushirikiane na wengine waliookoka. Na ni kosa kusema wewe uko kiroho, kila kanisa ni kanisa lako. Mungu hakuweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni dhehebu lile lile, huwezi ukasema kwamba mimi nitakuwa hapa halafu kuna kanisa lingine tena la CAG liko labda Chang'ombe, na huko nitakuwa nakwenda siku moja, siku ya pili nakuja hapa, siku ya tatu naenda kanisa lingine. Sio kanuni ya kimungu. Mungu anazungumza na imeelezwa wazi kwa habari ya kanisa la mahali pamoja. Huko ndiko kuliko na huo ushirikiano ambao unatakiwa kufanya, kwa sababu ukifanya namna nyingine huo ushirikiano hautaonekana, na unapaswa uwe ni ushirikiano unaokuwa chini ya udhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko katika Biblia yameeleza vizuri sana kwenye Agano Jipya, ambako Mtume Paulo anaeleza habari ya kutenga watu. Ina maana ni ushirikiano unaodhibitiwa. Ikitokea kati yetu umekuwa sio ushirika wako na sisi sio wa faida, unakuwa ni ushirika wa kuleta hatari, unaweza ukatengwa na sisi kwa muda au ukatengwa moja kwa moja. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi ya hawa watu yanaweza kawa sawa sawa au yanaweza kuwa yanakosewa, lakini Mungu anayeheshimu. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo huu ni ushirikiano unaoitwa ushirika, na kwa lugha ya Kiyunani imeitwa koinonia. Tunapaswa kuwa tunashirikiana, na moja ya mambo tunayoshirikiana ni upendo kati yetu. Ndio sababu tunasisitiza, akifiwa mwenzetu tumfate, akiumwa mwenzetu tumfuate, akiwa na jambo lolote jema kama kuoza, watoto wake wanaolewa au mtoto wake anaoa, lazima tushiriki, kwa maana ni pamoja, ni ushirika wa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu kupata muda wa kukaa tukala pamoja, Bwana Yesu asifiwe sana, ni ushirika. Tunaweza kutembeleana. Unakwenda labda kama kwa Aneti au unakwenda kama kwa Mama Chibaya, mnakaa mnakula, mnakula maembe pamoja, mnakula ndizi pamoja, mmebarikiwa zaidi, mnapata kuku mnamchinja, mnamla pamoja, mmepata mbuzi mnamchinja, mnamla mbuzi pamoja, mnafurahi. Ni ushirika wa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ushirika unaonekana ni physical, lakini kibiblia unaitwa ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Na hasa tunapokusanyika kanisani hapa ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Na napenda uelewe, huji kanisani kupokea tu. Unakuja kanisani pia na wewe kuna kitu unachotoa. Kuwepo kwako kunachangia ibada. Kuna kitu kinachosababisha mhubiri awe vile atakavyokuwa. Kuna kitu kinachosababisha mwimbishaji awe vile atakavyokuwa. Kuna kitu unachoshiriki. Usipokuwepo, kanisa linakuwa limepungukiwa na kitu, maana ni ushirikiano. Sina muda wa kwenda kwenye maandiko, naomba tu nizungumze hivyo kwa haraka ili niende kwenye hoja yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa ni koinonia, ni ushirika, kama ambavyo imesema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto. Waraka wa kwanza wa Korinto anasema hivi, mstari wa 9, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Tupo kwenye ushirika na Yesu. Wewe una ushirika na Yesu na mimi na ushirika na Yesu, na kwa sababu ya ushirika wetu na Yesu tunakuwa na ushirika wa sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyoshirikiana na Yesu ndivyo utakavyoshirikiana na mimi. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Tunavyowashuhudia watu wakaokoka, hatuwaachi tu. Usijifanye wewe ni wa kiroho kuliko Mungu mwenyewe. Biblia inasema ukishamshuhudia mtu akaokoka, mchukue uende ukawe na ushirika naye huko unakofanya wewe ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hivi, sura ya kwanza anasema hivi: na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba. Uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Huyo ni Yesu anazungumzwa. Hilo tuliloliona na kulisikia, neno la Mungu, twawahubiri na ninyi hilo neno linalohusu Yesu, twawahubiri na ninyi ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Kwa hiyo nilipohubiri ukaokoka, au mtu mwingine akahubiri ukaokoka, ilikuwa ni ili uanze kuwa na ushirika na mimi, kwa kuwa mimi na ushirika na Yesu. Na kwa sababu hiyo nitakuwa pia na ushirika na mtu mwingine. Kwa tunakuwa na ushirika wa pamoja. Na maandiko yanasema vizuri katika kitabu hicho, anasema na ushirika wetu ni pamoja na Baba. Kama kanisa ni hai, lazima awe the central person within the church ni Mungu Baba. The central person within the church ni Mungu Mwana. The central person within the church ni Mungu Roho Mtakatifu. Na kama sikosei, sisi hapa ndivyo tulivyo, si ndivyo? Hatumwabudu mwingine yeyote, hatumpi heshima mwingine yeyote. Tunamwabudu Mungu Baba, tunamwabudu Mungu Yesu Kristo, Mungu Mwana, tunamwabudu, tunampa nafasi Roho Mtakatifu anayaongoza maisha yetu na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika wetu ni pamoja na Roho wa Mungu, ni pamoja na Mungu Mwana, ni pamoja na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo kanisa. Sasa anasema hivi, na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Sasa anaendelea mstari wa 6, sura ya pili mstari wa 6, anasema hivi, sura ya 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Mstari wa 7, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila nimekosea mstari. Ni sura ya kwanza mstari wa 6, sio sura ya pili. Mstari wa 6, tukisema ya kwamba, sura ya kwanza mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani. Kwa hiyo tunaposema ni ushirika na Mungu, lazima uwe ni ushirika na Mungu, lakini wa kuepuka uovu. Kwa hiyo hutakuwa na ushirika na Mungu halafu unadumu kuwa katika hali ya dhambi. Unashirikiana na Mungu na unadumu katika hali ya kuepuka uovu. Haui malaika mara moja, lakini mwenyewe umekusudia. Kila unapojua hili halifai, unajitahidi kuliacha, unajitahidi kuliepuka, na Mungu Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi katika utauwa huo kwa kiwango cha wewe kumjua kwako Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Ndio hapo nilikuwa nataka niende. Ni lazima watu waliookoka wanaomjua Yesu wakawa sehemu ya kanisa kama hivi, lazima tuwe ni watu tunaoshirikiana. Tumeanza Ukristo wa watu waliookoka, ulokole tunauita siku hizi sisi wa kisasa, ambao watu wanakuja tu kanisani hata hakuna anayemjua na yeye hakuna anayemjua yeyote, na hatake trouble ya kuwa na ushirika nao, ni kuja tu chipu, ni kama vile amejidumbukiza ndani ya maji, kabla hajalowana vizuri ameshakimbia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi sitaki, wengine ni wambea sana, sijui nini. Sasa wambea hao hao utakutana nao mbinguni. Unaenda kwenye mbingu ipi ambayo hutakuwa na ushirika na watu sasa hivi? Wana matatizo, shirikiana nao, maana wewe unacho cha kuwasaidia. Una matatizo, shirikiana nao, maana wao wana kitu cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajuaje una kiburi bila kushirikiana na watu? Utakuwaje bado unasumbuka na uchoyo bila kushirikiana na watu? Utajuaje una shida bila kushirikiana na watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushirikiane na watu uliowakuta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujaokoka ukae na malaika, umeokoka ukae na wanadamu. Hao wanadamu pamoja na wewe ndio mnaunda mwili wa Kristo. Mnakoshirikiana pamoja, mnakutana pamoja kuumega mkate kwa neno la Bwana, kuumega mkate kwa meza ya Bwana. Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana, ndio tunaumega mkate hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapofanya hivyo unashirikiana, na kwa sababu ya kushirikiana, neno la Mungu nasema tunatakasika. Kuna vitu kwenye maisha yako havitaondoka bila kushirikiana na watu wengine. Ni lazima ushirikiane na wenzako. Wokovu wa kujifanya wewe ni mtu holier than thou. Unaona, wewe ni mtakatifu ambaye watu wengine ukiwa nao utachafuka. Yaani wewe unatembea namna hii, nguo yako ni nyeupe sana, haipasi kugusa vumbi, na kwa hiyo umeshika namna hii, na watu wakitaka kugusa tu hapana. Huo sio wokovu. Hata Yesu hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikaa na watu. Sasa kama wewe ungekuwa Yesu ungefanyaje? Si ungetengeneza kinamna fulani kinabebwa na malaika? Unakuwa tu hapo unasema, nyewe wenye dhambi nimekuja kuwaokoa, lakini msinisogelee mtanichafua. Umeelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nazungumza habari ya ushirika. Ni ushirika ambao tutakuwa na upendo katikati yetu. Upendo huwa haujiangalii wenyewe. Yaani unapozungumza habari ya upendo, hujiangalii wewe. Ukianza kufanya upendo, unakuwa umekombolewa kutoka kwenye kuiangalia nafsi yako, imebaki kuangalia mwingine. Unaondoa kwenye kujishughulikia mwenyewe, unashughulikia mwingine. Ndipo inakuja lile neno la kumtanguliza mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ulikuwa ulaumu, hulaumu, maana lile lilotakiwa utendewe unamtendea mwingine. Kwa sababu anayelaumu ana akili sana kwamba hili alitakiwa atendewe yeye, si ndio? Sasa kwa akili yako hiyo hiyo elewa hicho utakiwa kutendewa, umeshakijua ni hiki kinatakiwa kutendewa, kichukue, mtendee mwingine. Huo ndio upendo. Na Biblia imesema tukifanya hivyo ndio itathibitisha kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema upendo. Tutathibitika kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo tunapokuwa na hali ya upendo na kujaliana. Unajali mambo ya mwenzako, unajali. Sasa mnatoka kanisani, unamwona mwenzako ana huzuni, kwa nini huongei naye? Ina maana hujali. Unajua kabisa mwenzako mtoto wake kafukuzwa shule, huongei naye, ina maana hujali. Pengine unaweza ukawa umejua kabisa kwamba kalala na njaa, kwa nini hujali ukamgawie hizo kilo 2 ulizonazo, mgawane, kilo 1 umpe, alafu baki na kilo 1. Maandiko hayajazungumza kwamba Uhusike naye mwaka mzima kwa mambo ambayo wewe huna uwezo nayo. Kile ulichonacho siku hiyo, huo ndio upendo. Biblia haijazungumza juu ya yale ambayo huna. Inazungumza juu ya yale ulionayo. Inazungumza juu ya yale ulio na uwezo nayo. Wana wa Mungu, napenda muelewe uokovu hauko hivyo tunavyotaka kuupeleka. Watu wanakuja kanisani wanataka wanufaike na kanisa, lakini wenyewe hakuna wanachonufaisha wenzao, hakuna wanachonufaisha kanisa. Maisha ya wokovu hayako hivyo. Unakuta mtu anasema oh, kanisa hilo hawana upendo kwa kuwa tu hawajamfanyia kitu fulani. Lakini je, wewe huwa unafanya kitu kwa wengine? Nimesema hivi, kila kiungo kuna kitu kinachopokea na kuna kitu kinachotoa. Mkono huu kwenye hili bega kuna kitu huu mkono unapeleka, na hili bega kuna kitu linatoa kwa huu mkono. Ndio maana uko hivyo unavyoona unazunguka, unafanyaje? Ni kwa sababu kuna kitu bega linatoa na kuna kitu mkono wenyewe unatoa. Kwa lazima usiwe wa kupokea tu, uwe pia wa kutoa. Lakini pia usiwe wa kutoa tu, lakini hutaki kupokea. Ina maana wewe unajiona wa maana kuliko sisi wengine. Una cha kutupa ila wewe huna cha kupokea. Hapa sizungumzi habari ya kuhubiri tu. Hapa sizungumzi habari ya kufundisha tu. Hapa sizungumzi habari ya labda ya kuimbisha tu. Nazungumza juu ya maisha ya kawaida ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana hicho tukielewe. Hiyo inaitwa koinonia. Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 mpaka wa 35, Biblia inatufundisha upendo utatutofautisha na wengine. Lakini pia kanisa ni mahali pa huduma, panaitwa diakonia. Huduma kuu 5 na karama kuu 9. Karama za Roho Mtakatifu. Kuna huduma za Bwana Yesu na karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mahali ambapo tunatarajia vitu hivi vitakuwa vinafanya kazi. Kwa hiyo kanisa linatarajiwa kuwa ni kanisa ambako huduma zinafanyika. Kwa Mungu anatarajia na watu wanatarajia kanisa litahudumu. Kwa hiyo wagonjwa wataponywa, wenye dhambi watapokea Injili, waliovunjika moyo watagangwa mioyo yao. Hilo ni kanisa. Mtu mmoja atafanya hivyo, lakini kwa niaba ya kanisa zima. Watu watatu watafanya hivyo, lakini kwa niaba ya kanisa zima. Ni huduma, inaitwa diakonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunapohudumiana sisi kwa sisi, kabla tujawahudumia wengine nje ya kanisa, kuwapelekea injili wakaokoka, kwenda na upako wa kuponya wakapone magonjwa, tunahudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni kanisa. Sina muda wa kuendelea kueleza kwamba kanisa linahusisha pia hata wale ambao wamerudi nyuma, nao ni sehemu ya kanisa. Hata wale ambao bado wako wa miguu miwili, mwingine duniani mwingine, nao ni sehemu ya kanisa ambako tunapaswa kuwasaidia kusimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa nimeeleza hivyo, kuna kitu kingine nataka kusahau. Kitu kingine ni swala la vita. Nimeshazungumza vitu 6. Kuna kitu cha 7 ambacho ni kwamba kanisa ni mahali ambako vita vitapiganwa. Ni jeshi ambao unapigana na kupambana na ulimwengu wa giza. Kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Ukisoma lile linaonekana kama ni personal, lakini ukisoma vizuri pia ina maana ya kanisa zima. Ukirudi kwenye hoja hiyo hiyo tuliyokuwa tunaiangalia ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, nalijenga kanisa langu Ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Inaleta lugha ya vita, inaleta lugha ya jeshi. Kanisa la Yesu Kristo ni jeshi linalopambana na kazi mbalimbali za Ibilisi. Unaona? Kwa hiyo tunatarajia kanisa kwa pamoja kuwa tunasimama kupambana na roho zinazoharibu watoto, na roho zinazoharibu ndoa, na roho zinazoharibu maisha ya watu, nguvu za giza za uchawi, nguvu zinazoharibu uchumi, nguvu zinazoharibu hiki na kile, nguvu zinazoharibu makanisa. Ni kanisa linapaswa kufanya. Ndio maana unatarajiwa kushiriki maombi, kwa maana huko ndiko tunakosimama kama kanisa kupiga vita nguvu mbalimbali za giza zinazopambana na mtu mmoja mmoja kanisani au familia za kanisani au kanisa lote kwa ujumla wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hupaswi kupumzika. Tulivyokuwa sisi tumeenda, nafikiri mzee pale yeye anaelewa zaidi, na mimi naibia tu. Tulipokuwa tumeenda jeshini kwetu tulifundishwa kwamba hata mkiwa mnapumzika, wengine wanatakiwa kuwa wanalinda. Hata kama mnakula, kama ni vitani, wengine wanapaswa kuwa wanalinda. Wanapaswa kuwa sehemu ya kuona adui asije kawa amekuja mkakutwa unawares. Na unaambiwa uwe mwepesi kumwona adui kabla hajakuona. Sasa kama wewe ni mke wa mtu, hutaki kuwa kwenye maombi, ina maana adui atakufikia bila kujijua. Una watoto wako huombi, ina maana watoto wako wataharibiwa na ibilisi bila kujijua. Kama wewe ni baba, hivyo hivyo na kwa ujumla wake kanisa, kuna mambo tunatakiwa tusimame kwa pamoja kama kanisa kuhakikisha kwamba tuko salama kiroho, tuko salama na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Yeremia sura ya 9 maandiko yanazungumza habari ya mauti imepenya, imepanda ikapitia dirishani. Wakina mama wanaitwa walie na kuomboleza. Lakini sasa sio wakina mama tu, ni watu wote wanaomjua Mungu tunapaswa kuomba. La sivyo mauti itapitia dirishani. Mauti sio lazima watu wafe, lakini ukiwa na mtoto wako anaanza kuwa mvuta bangi, anakataa kwenda shule, anaanza kuharibikiwa hivi na vile, maana yake mauti imeingia. Ukiwa una mume wako ghafla hakutaki, anataka kwenda kwingine, ina maana mauti imepitia dirishani. Ukiwa na mke wako ghafla anaanza kuwa hakutii, hakuheshimu, anafanya vitu vya ajabu, anarudi nyuma. Kama kulikuwa na ile story ya mchungaji ambaye mama mchungaji aliambiwa na watu, wewe ni mzuri sana, unafanya nini huko kanisani? Akaamua kwanza kuwa anakunywa pombe. Unaona, hayo ni matokeo ya kutokuwa katika zamu, mpaka mtu anafanya nini? Anaharibikiwa. Ni maroho yanayofanya kazi kinyume cha watu wa Mungu. Sasa kama tukishakuwa katika hayo yote, ni kanisa sasa tunajielewa, ni kanisa lenye nguvu. Kanisa lenye nguvu ndiko mahali ambako Mungu anathibitisha agano lake kwa watu wake.
Amen.
Na uponyaji ni moja ya hilo agano. Yaani ni sehemu ya hadidu za rejea za hilo agano. Is one of the terms of reference of that covenant. Ni moja ya hadidu za rejea za hilo agano, uponyaji. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri ile neno halizungumzi to an individual, linazungumza kwa ujumla wa wana wa Israeli wote. Mimi ni Mungu nikuponyaye Israeli. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza hivyo, ana maana Mungu anazungumza juu ya kanisa kama hili. Kama sisi tutakusanyika hapa pamoja kwa uaminifu, tukaa tunasikia neno la Mungu, Ina maana kilichoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 15:26, utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake limetimia hilo neno. Ukafundishwa neno la Mungu, utayashika maagizo nikuagizayo leo. Limetimia hilo neno. Sasa Mungu hata ruhusu magonjwa aliyokuwa anayatuma kwa Wamisri yaje kwetu as a group. Yatazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu itabidi atimilize agano lake, na kwamba sisi ni mwili wa Kristo, na kama ni mwili wa Kristo na Yesu kama mwili wenyewe, Yesu hajaumwa hata siku moja. Yesu sio mgonjwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo tukishirikiana, tukapendana, tukaifuata kanuni ya koinonia, hatutakuwa wagonjwa kwa sababu ya kushirikiana na kanisa. Wewe utashangaa kilichokuwa kinakung'ang'ania kinakukimbia. Umeelewa ninachozungumza? Kilichokuwa kinakung'ang'ania kinafanya nini? Kinakukimbia. Ni pepo lilikuwa linataka kukung'ang'ania, lakini umekuwa sehemu yetu. Tunaabudu pamoja, tunaomba pamoja, hata kama siku moja hupo kwa sababu ya majukumu, lakini unaitwa kwa jina la kanisa lile. Wewe ni sehemu ya kusanyiko lile. Tunapoabudu hapa, na wewe unakuwa affected kwenye ulimwengu wa roho kupokea kila ambacho tunafanya, tunapokea kwa pamoja. Moja kwa moja lazima utakuwa na afya kamili. Ni agano. Hebu sema amen. Hebu twende tuangalie Yeremia sura ya 30. Yeremia sura ya 30. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 30. Biblia inasema, angalia mstari wa 8. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Ukisoma hapa ni kama vile anazungumza to an individual, ni kama vile anazungumza kwa mtu mmoja. Lakini kwa nini mstari wa 8 anapofika mstari wa 9 ana switch kuzungumza kwa umoja, kwa wingi? Kwa sababu hakuwa anazungumza kuhusu mtu mmoja, alikuwa anazungumza kwa Israeli yote, watu waliokuwa na agano na Mungu, kwa Israeli nzima. Ataivunja nira ya waliokuwa wanawasumbua. Hawa ni watu wa agano la kale wa Israeli. Lakini sisi nira zinazosumbua ni zipi? Magonjwa, umaskini, mavitu vingine mengi. Kwa ajili ya somo la leo nisiende huko kwingi, tutaendelea kuona. Lakini unaona moja kwa moja zile ni nira. Zinaweza zikawa juu yetu kwa sababu ya uchawi. Zinaweza zikawa juu yetu kwa sababu ya urithi wa kiagano wa ukoo. Sasa wengine tunavyokuja hatujizamishi sana. Na kwa sababu tujizamishi sana, na kuna vitu vingine kwa kutokujua hatujavifanya vizuri, kwa hiyo vile vitu bado vinatufuata kwa namna moja au nyingine. Havijapata tu rutuba ya kutimia, lakini vipo kwenye maisha yetu. Sasa anasema nitavipasua vifungo, nitaivunja nira. Na mstari wa 16 anasema basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Hapa pia anataja kama vile anazungumza kwa mtu mmoja, lakini kwa taifa zima la Israel. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo Utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti ya wachangamkao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uelewe, tukiamua kuwa serious, yani tusichukulie mazoea, tukaamua kwamba tunakuja kumwabudu Mungu kwa pamoja kwa mioyo yetu yote. Elewa, tunapokuja tu hivi tukatoa sadaka ya fedha zetu, tukatoa sadaka ya kusifu, tukatoa sadaka kama kesho tuna maombi ya kanisa zima. Hizo ni sadaka, ni dhabihu mbele za Mungu. Zote hizo zinasababisha agano kati yetu na Mungu liwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi huwa nawashangaa wale ambao wamesema kuwa sehemu ya kanisa, tunakuwa na maombi, hawaji. Unakataa kutaka kusababisha kila ambacho Mungu amekusudia kufanya kwenye ile kanisa, wewe unakikataa kisifanyike. Lakini kama unaelewa na hauna sababu, njoo. Tutakapoomba pamoja kuna kitu kinajijenga. Unafikiri wakati mwingine watu wanakuja kuombewa, hatuombi sana na kinatokea, ni kwa sababu kuna maombi tayari tumeshayaomba. Yule mtu amekuja kumfanya Mungu wetu kimbilio. Na kama namfanya Mungu wetu kuwa kimbilio, lazima vita alivyonavyo vitakuwa vya huyo Mungu wetu. Kwa hiyo atamwambia kaa nyuma, halafu anamkabili adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ukikimbilia kwa mtu, yeye anainua vita yako, anapambana na adui yako, wewe unakuwa salama. Kwa hiyo kama kanisa litakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, basi wote wanaolikimbilia, kama ni wagonjwa, magonjwa yao hayatakaa. Wote wanaolikimbilia, kama wana mapepo, mapepo yao hayataendelea kuwasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale tuliomo ndani tutakuwa na afya, maana twashirikiana sisi kwa sisi, halafu tunatakasika. Utatakasika halafu uendelee kuwa na magonjwa yako? Hapana, kwa sababu magonjwa mengi ni mapepo tu. Magonjwa mengi ni nini? Ni mapepo tu. Yana jina la hivi na vile, lakini ni mapepo tu. Kwa hiyo kama tunatakasika, hayatakaa katika maisha yetu. Hebu sema amina. Sema tena amina. Ndio maana Biblia imesema mnapokusanyika pamoja kwa ajili ya meza ya Bwana, muupambanue ule mwili. Hapa ina maana mbili. Kuupambanua ule mwili maana yake ule mkate upambanue kwamba ni mkate, lakini ni mwili wa Yesu. Unavyokula ujue unakula mwili wa Yesu. Na kile kikombe ukipambanue kuwa ni damu ya Yesu. Unavyokunywa ujue unakunywa damu ya Yesu. Na kila ulaye mwili na kula ile damu hata kufa, hata kama atakuwa katika hali ya kufa. Haimaanishi kwamba hatakufa, lakini maana yake anapata ule uzima wa kimungu. Kwa hiyo kama katika maisha yako ziko namna zinazoleta mauti, zinamezwa na hilo tendo tu la imani. Lakini maana ya pili ni kwamba upambanue mwili, maana yake ujitambue wewe ni sehemu ya hilo kanisa. Kwa hiyo kama sisi kweli ni kanisa la Yesu na wewe ni mgonjwa, tunashiriki pamoja kikombe kimoja, tumeshiriki pamoja mkate mmoja, lazima tulivyo na wewe uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutakuwa na afya, lazima tutakuwa na baraka, lazima tutakuwa na kibali. Na kama ulikuwa naonewa na wachawi, itakuwa mwisho. Ndiyo maana ya kwamba uponyaji na afya ni matokeo ya kanisa lenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matokeo ya kanisa lenye nini? Lenye nguvu. Maana nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana wana wa Mungu? Basi tutajifunza zaidi. Tutajifunza zaidi siku nyingine. Naomba tusimame.